Mtazamaji wa Global TV, tuko na mkuu wa wilaya ya Temeke, atatueleza ambayo imemfanya leo kufika hapa, je, nini kimemvutia. Yeye anaitwa Mheshimiwa Godwin Gondwe. Heshima yako.
Salama, ujambo mama?
Si jambo kabisa.
Naona umekuja kuwapaisha wenzako.
Wanawake tukimlo tunaweza.
Hongera sana. Anyi mnaweza, mnaweza tu, mnaweza sana.
Asante. Nini leo kimekuvutia mpaka ukafika katika mpira wa wanawake?
Cha kwanza nawashukuru sana viongozi ambao wamenikaribisha kuweza kuhudhuria mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu kidogo, lakini tumeona magoli mengi sana. Lakini katika vitu ambavyo nimejifunza leo hii, cha kwanza ni kwamba bado hatujafanyia branding ya kutosha ligi ya wanawake. Napongeza sana TFF kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka wamefikia hapa leo tunakuwa na ligi ambayo inayoendelea wanawake. Hii ni hatua moja kubwa sana. Sasa imefikia wakati tufanye analysis, tufanye tathmini ya kuwa namna bora ya kuondoka hapa ambapo tumefikia tuweze kufikia eneo kubwa zaidi. Cha kwanza, ushauri wangu nawaomba kwamba katika mechi zote za ligi hii ya akina dada, basi tuangalie hata mechi moja iweze kutangazwa live. Hata ile ya Simba na Yanga wenyewe, yani hawa Yanga Princess na Simba Princess na wenyewe wale. Nadhani nimetamka sasa mechi zao zile, hawa mabinti wa kike wa timu ya Simba na Yanga, walau mechi yao moja itangazwe ili tutengeneze stars wa kike, wale watu mabinti maarufu kwa upande wa soka. Hawawezi kuja hivi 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 kama hatujawatangaza. Unajua ukitangaza hata jiwe linakuwa maarufu. Sasa eneo hilo tulifanyie kazi. Najua msimu unaenda hivyo, mechi zimeshapangwa, ligi imeshapangwa, lakini katika msimu ujao kwa kweli ombi rasmi la mkuu wa wilaya ya Temeke, kwa sababu mimi nina viwanja vingi huku na waona leo nimehudhuria, nimejionea kuna wachezaji wa kike wanafanya vizuri sana, nimeona Masaplana pale na wengine wengi. Sasa naona kwamba bado hatujawapa kiao ya kimsingi ya kuweza kuwatengeneza wakafahamika, kwa sababu vipaji wanavyo, uwezo wanavyo. Na shauri ni ombi hili, najua wenzangu wengine viongozi wananisikia, kwamba sasa imefika muda ambao tupange hata mechi mbili tatu hivi zionekane live, na kabla ya kuoneshwa basi ile kampeni ile ipigwe. Upande wa Yanga wapige kampeni yao, upande wa Simba wapige kampeni yao, na watoe wale vinara akina dada ambao wanafahamika, wanapiga magoli, wanacheza katikati vizuri, wanazuia magoli, makipa wale, tuweze kuwafahamu na wawe maarufu. Manake nini? Kama akiwa maarufu, hata zile bidhaa za kike kama vile taulo za kike au bidhaa za urembo waweze kuanza kutumika na wafanyabiashara wakubwa na makampuni makubwa. Hapo na wenyewe watajiongezea kipato na wao watafahamika, itavuta watu waweze kuja uwanjani. Tumeweza kufanikiwa, TFF nawapongeza sana, ligi imekuwepo. Wanavaa jezi nzuri, viatu vizuri, socks nzuri, wanasafiri kwenda mikoani. Maana Njombe wametoka Njombe wamekuja hapa, kesho wanakwenda kushughuli JKT, hawa wanakwenda kule wanasafiri. Ni mafanikio makubwa sana, hatuwezi kuyabeza. Siku zote nasema kwamba mafanikio hayaji kwa siku moja. Lakini tuende hatua ya pili sasa. Sasa nataka TFF waende kuhakikisha kwamba hii mechi ya waanze hata na mechi ya Simba na Yanga kwa timu zake, waanzie hapo tu. Ile mechi hiyo siku hiyo itangazwe, hata kama ligi imepangwa basi iwekwe siku ile ambayo ni siku ya Simba na Yanga za kiume. Kabla yake tuone Simba na Yanga akina mama, na itangazwe vizuri, ionekane wale mastars tuweze kuwaona akina nani hao, ili ushindani uweze kuonekana. Baadaye makampuni makubwa yataanzia hapo kuona stars wa kike huyu hapa, stars kutoka Yanga huyu hapa, timu ya kike, stars wa kike kutoka timu ya Simba wako hapa, na matangazo yao watawa brandi haya vipodozi sijui nini hizi mavazi ya kike watachukua, watawatangaza. Tutakuwa tumekaa vizuri sana kwa kweli. Nadhani tuanzie hapo ili kutengeneza stars hawa ili waweze kufahamika, na hiyo itaweza kuwavuta watazamaji wengi wakaweza kuja. Hii itakuwa ni jambo bora sana, lakini so far tuko vizuri kwa kweli. Nataka kuanzia hapo sasa tuweze kwenda mbele na watangazaji waweze kutoa hii ili waweze kufahamika zaidi na zaidi. Lakini leo nimevutiwa na mchezo, nimeona magoli mengi sana na nimeona kuna ushindani mkubwa sana kati ya Simba na Yanga. Kati ya Yanga hapa na goli hizi, kule Simba na Yanga wamefunga magoli mengi sana, na huo ushindani ndio ushindani mzuri. Kama kuna ushindani, biashara haiwezi kuwa bora sana, na biashara siku zote ni ushindani, na football ni ushindani, na huo utani wao ni utani mzuri sana, mimi naupenda. Uzuri wa Simba na Yanga hawajai kugombana, huwa wanasemeana maneno, wakitoka nje mambo yanakuwa safi, kazi inakwenda. Sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba usalama siku zote kwenye mechi hizi hapa Temeke, wakija uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, basi tunakuwepo na usalama wa kutosha kama jinsi ambavyo tuliweza kufanya. Lakini naomba niseme tu kutoa wito kwa mashabiki. Ukiangalia mechi ile ya juzi iliyotokea, ilikuwa ni mechi kubwa sana kwa timu yetu, kwa timu ile nyingine ya Simba, kwa Simba kiume walipocheza na timu kutoka nje ya nchi.
Platinum.
Ya Zimbabwe Platinum, tuliona kwamba mashabiki waliingia ndani ya uwanja. Sasa kwa usalama ile inakuwa sio nzuri sana, ingawa najua wanapata miemko, wanafurahi, wanataka kwenda mpaka ndani ya uwanja. Sasa kwa usalama wao wao wenyewe, kwa kweli tunaomba mashabiki waweze kujishikilia kwamba isitokee wakaingia uwanjani kama vile. Hii imetokea mara ya kwanza na tumeweza kuvumilia, lakini baadaye kwa ajili ya usalama wao na usalama wa wachezaji, kwa sababu hatuwezi kufahamu kwamba yeye anaingia uwanjani anaenda kufanya nini. Anaweza kuwa timu pinzani akaenda kumuumiza mchezaji wa timu labda ya Simba au labda ya Yanga. Sasa akiumia baada ya hapo ni serikali ambayo tutalaumiwa. Hawataona tena ndani yake kwamba kuna imekuwa kwaje, watasema kwamba serikali mko wapi? Jeshi la polisi mlikuwa wapi? Lakini sisi ndio wasimamizi wa usalama. Sasa kwa sababu ni watu wetu, ile tumeacha imepita. Lakini kwa kweli natoa wito kwa mashabiki kuhakikisha kwamba ile mipaka ambayo imewekwa tusivuke ile mipaka. Sio salama sana kwao na si salama sana kwa wachezaji ambao tunawapenda. Leo wao wameshangilia kwa nia njema na kuingia uwanjani kwa nia njema. Mimi nikiangalia haraka haraka walioingia waliingia kwa nia njema, ile kufurahi iliyopitiliza. Lakini kuna siku mtu anaweza kaingia kule uwanjani sio kwa nia njema, akaenda kumuumiza mchezaji mkubwa kabisa, akaamua kwenda kumuumiza Chama labda, au akaamua kwenda kumuumiza Sapong labda. Tutasema nini sisi? Haitakuwa vizuri. Naamini kabisa hata mashabiki watakasirika, watasema serikali mlikuwa wapi? Sasa naomba nitoe wito kwa mashabiki, ile mipaka ambayo serikali tumewekea kwenye ushabiki waishie hapo. Moja, kwa usalama wao wao wenyewe kama mashabiki, lakini mbili, kwa usalama wa wachezaji ambao wamenunuliwa kwa gharama kubwa na wao wana uhai, ni uhai ambao uhai hauna mbadala. Leo tutaingia uwanjani kwa furaha, lakini ataingia mtu mwingine kwa nia mbaya, sababu adui huwezi kumfahamu na adui huwezi kumuona, huyu sana anakuja ndio adui. Kwa hili kwa ningependa kusisitiza na kutoa wito sana kwa mashabiki, hasa mashabiki wa timu kubwa za Simba na Yanga, usalama uwe namba moja kwa mashabiki wenyewe, lakini na kwa wachezaji wenyewe.
Mheshimiwa, hapa Temeke kuna timu inaitwa Temeke Sisters. Mmejipangaje sasa ipande ligi kuu Tanzania, ligi kuu ya wanawake?
Hivi unaona sasa tumekuja sisi uwanjani tunaangalia yote haya kwa pamoja. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kuangalia kwamba tutaangalia na wao. Sasa kwa namna gani tutasema hapo baadaye, lakini mimi nimekuja leo na washukuru viongozi, nimejionea, nimeona kuna vipaji, tutaanzia hapo kama nilivyoanza leo hii.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Godwin Gondwe. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hii ni Global TV.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni, tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.